Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wanayanga wanakwambia wanaonewa. Wanayanga wanakwambia mbona faulo ni zile zile, lakini hakuna kitu ambacho kinafanyika. Tuliweza kushuhudia mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga, lakini pia kama kawaida mchambuzi wa soka wa Azam TV Osman Kazi ambaye amekuwa na kipindi chake pendwa cha Kipyenga cha Mwisho ambacho amekuwa anaangalia mara kwa mara matukio ya marefa ambapo wanakuwa wanakosea. Lakini kwa upande wa hapa Swahili Media tunakwenda kutazama kwa upande wa wachambuzi wote ni kipi haswa ambacho wamegusia kuhusiana na mchezo husika. Lakini kubwa pia tutakwenda kumtazama Osman Kazi ni kipi haswa ambacho ameweza kueleza baada ya faulu ambayo amechezewa kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia na madhaifu mengine kwa upande wa mwamuzi aliyechezesha mchezo huo ambao pia ameweza kugusia kwenye mchezo huo. Sasa kabla hatujakwenda kuwatazama kile ambacho wachambuzi wa soka wameweza kuzungumza, hebu kwanza nitupitie kwa upande wa Haji Manara. Haji Manara ameweza kuandika, katika kipindi cha wiki moja tu wachezaji wetu wanafanyiwa rafu mfululizo za aina hii na hakuna red card toka kwa waamuzi wetu. Na sio toka kwa waamuzi tu, bali hata kutoka kwa wakubwa wa kamati zilizo chini ya bodi ya ligi na zile za shirikisho, na haitotokea hatua zozote kuchukuliwa hata iweje. Wasichoelewa wenzetu, Tanzania hii ni yetu sote na haki itachelewa, ila ipo siku itapatikana. Hayo ni maneno ya Haji Manara baada ya matukio hayo hayo ambayo yametokea mara mbili kwenye mchezo wa Simba, lakini pia kwenye mchezo wenyewe wa Coastal Union, rafu ya namna ile ile kwa upande wa mwamuzi ya kuweza kutoa kadi nyekundu. Sasa kwa upande wa wachambuzi wa soka, nini haswa ambacho wanazungumzia kuhusiana na mchezo huo? Kwa upande wa Ali Kamwe, mchambuzi wa soka wa Azam TV, ameweza kuelezea tukio hilo. Yeye kaandika hivi: Refa Ikambi, poor game, ni mwamuzi ninayempenda sana, lakini ni kama alikuwa juu ya kiwango chake cha kujiamini. Mtenje alistahili kadi nyekundu. Bao la Mayele limetoka kwenye kona ya Morrison aliyoipiga nje ya kiduara cha kona. Ikambi ana mengi ya kujifunza kutoka kwenye mechi hii. Ukitazama kwa upande wa Ali Kamwe, amegusia matukio mawili kwa upande wa kocha kwamba halikuwa hayupo sahihi. Kwanza amegusia kwenye upande wa kadi nyekundu, lakini pia amegusia kwenye upande wa goli ambalo lilipata Yanga bao la pili, kwamba wakati kona inapigwa Bernard Morrison aliweka mpira nje ya kiduara, kwa hiyo ilistahili kurudiwa. Lakini pia kwa upande wa mchambuzi wa soka Shaffih Dauda wa Clouds ameweza kuandika hivi kwamba kwa namna yani Kibangala alivyochezewa ile faulo na refa alikuwepo pale, ilihitajika elimu gani kutoa kadi nyekundu kwa Mtenje Arbano? Tukio la pili kwa wananchi ndani ya mechi tatu hizi ambayo yote yanaishia bila hukumu stahiki kutoka kwa marefa. Lakini pia umeona namna ambavyo mchambuzi wa soka Shaffih Dauda kutoka Clouds ameelezea kwamba ni matukio ambayo yeye mwenyewe pia anashangaa kwa nini kwa upande wa waamuzi hawatoi kadi nyekundu moja kwa moja, kutokana ukilitazama tukio unaona kabisa kwamba kadi ilistahili kabisa na ya wazi. Lakini kwa upande wa David Kampesa wa East Africa ameandika pia naye kwamba Inonga wa Simba anamchezea rafu mbaya Shwaboy wa Yanga baada ya kuzozana wote wanapewa kadi ya njano. Mtenje anamchezea rafu mbaya Bangala wa Yanga baada ya kureact wote wanapewa kadi za njano. Yeye akaweza kuweka utani kwamba siku si nyingi unaweza kuona Frederick Mwakalebela akazungumza maneno. Lakini yeye pia ameweza kugusia kwamba ni tukio ambalo ameweza kulishangaa. Lakini upande wa Privadinho naye pia ameweza kuelezea tukio lile kwamba kwa nini Kwa upande wa waamuzi wamekuwa ni vile vile kwamba upande wa kadi nyekundu hawatoi kadi ambayo inaonekana kabisa kwamba mtu anastahili kupewa kadi nyekundu, lakini kwa upande wa mwamuzi hafanyi kile ambacho kinastahili. Lakini pia upande wa Osman Kazi ameweza kuelezea mapungufu kwamba yeye Osman Kazi ameweza kuzungumzia kwenye upande wa goli ambalo Yanga walifunga la pili, akaweza kusema kwamba ilikuwa ni kona ile ilibidi irudiwe kutokana na mpira ambako aliweka Bernard Morrison. Lakini ameweza pia kuelezea tukio la kadi nyekundu kwamba mchezaji Mtenje alistahili kupewa moja kwa moja kadi nyekundu kutokana na faulu ambayo aliicheza. Hayo ni maneno ya wachambuzi kuhusiana na mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union baada ya mambo mengi kuzungumzwa kwamba kwa nini mtu apewe kadi nyekundu na alistahili. Lakini kwa upande wako una kipi cha kuzungumza kwa maamuzi ya waamuzi waliochezesha mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.